Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala, tuna baadhi ya vitu wakati mwingine vinajitokeza katika maisha yetu. Unakwenda hospitali, unapimwa, unaangaliwa, unakutwa leo una hili, kesho una lile. Au wakati mwingine unaumwa na sehemu au na maradhi, hutumia dawa, wenzako wamepona, zimewapa shifaa, lakini wewe zinakupa takhfifu, kisha maradhi yanarudi pale pale. Wakati mwingine kutokufahamu, lakini inawezekana ni jicho ambalo ndio linalokusumbua kwa muda mrefu. Pamoja biidhnillah tutakuja kuzungumzia katika upande wa pili. Wakati mwingine pia kuna masuala ya sihiri na uchawi ambao inawezekana mtu amefanyiwa ukamsumbua kwa muda mrefu, lakini biidhnillah taala kipindi hichi napenda kuzungumzia upande wa ain, ambayo ni sehemu ya uchawi ambao inawezekana kwamba mwanadamu hajakusudia au mwingine kafanya kakusudia, na sio kwamba amefanya matabano vipi, basi ni hisia ambayo ameweza kuijalia Mwenyezi Mungu katika baadhi ya mili ya watu. Na leo biidhnillahi taala tutazungumzia mtu anapokuwa ameshajihisi kwamba amepatwa na ain, amepatwa na jicho au amepatwa na hasad. Biidhnillahi taala katika baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvitaja, ilaju al-ain wal hasad fi thalathati ayyam, kuweza kutumia baadhi ya vitu ambavyo tutavitaja ndani ya siku tatu takriban, inawezekana ikawa Allah akakuondoshea. Kitu cha kwanza kabisa ni kumjua yule ambaye amefanya hivyo. Wakati mwingine Allah anaweza kukuonyesha kwa kupitia ndoto kwamba hili jambo linalokusumbua ni fulani, na watu wengi wanaota, lakini wakati mwingine kutokujua yale maana ya ndoto, inawezekana Allah anakuletea usingizini kwamba fulani ndiyo sababu ya ain au hasadi ambayo imeweza kukupata. Akitambulika katika kitu kikubwa, basi wanasema yatimu al-ilaju min khilali akhdhi ma wudhu'i shakhsin hasid au al-ain, yachukuliwa maji ambayo atakuwa anatawadha au kuoga yule mtu ambaye ameweza kufanya kile jambo, na mujarradi ya kwamba wewe kuyachukua yale ukayaoga, basi inakuwa ni sababu ya wewe kuweza kupata shifa. Au vile vile min talabi hadha min rajul yatimu akhdhi al-ina alladhi shariba au akala minhu wa yatimu ghasluhu wa akhdhu ma al-ghusl wal ightisal bi, ima kutawadha au maji yaliyokunywa yakabaki, wewe ukishayachukua ukiweza kwenda kuoga au kunywa, ikawa ni sababu ya kutokwa na hasadi ile. Kwa ujumla, kuna hatua ya mwanzo kumjua aliyofanya ile tukio, akaombwa, au wakati mwingine hata watu kufanya siri, kuchukua baadhi ya athari ya kitu chake, bali wanasema wakati mwingine pia hata hasad unaweza ukachukua hata sehemu, kashika kitasa kile, ukachukua ukaosha eneo lile, basi yale maji ukenda ukachukua ukaoga au ukanywa, inawezekana itakuwa ni sababu ya shifaa na kuondokewa na hasad ndani ya muda mchache. Lakini katika sura ya pili ni hasidi ambaye amekufanyia hasad afu wewe humjui ni nani. Ukawa unahangaika wakati mwingine mahospitali, au saa nyingine huhangaiki mahospitali, isipokuwa tu kuna vitu mbalimbali vinaharibika katika maisha yako. Wakati mwingine hasadi inaharibu mpaka vitu mbalimbali ndani ya nyumba. Mara leo kimeharibika hichi, mara kimeharibika hichi. Unakuta hela zinapotea tu. Humjui ni nani ambaye amefanya hasadi kama ile. Hapa wanasema katika baadhi ya vitu kuvifanya, mojawapo ni kusoma Suratul Fatiha mara 7, na vile vile kusoma Suratul Baqara mara wahida kula thalatha ayyam, kusoma Suratul Baqara kila siku tatu, na kusoma Suratul Qul a'udhu binnas na kusoma Qul al-Falaq wakati wa asubuhi na jioni. Hivi vyote vinaweza kuwa ni sababu ya shifaa kwako, kusoma Ayatul Kursi na kuikariri mara 3 7, kusoma Qul ya al-Kafirun na kuikariri mara 7.
Haya unapoweza kusoma inakuwa ni sababu ya kuweza kukuondoshea hasad. Na usomaji wengi sana wakati mwingine katika usomaji wa kwenye maji, katika njia nzuri sana ni kuchukua chombo au glasi, alafu glasi ile ukaitia maji na biidhnillahi taala ukatia kidole chako, alafu ukaanza kusoma. Na biidhnillahi taala katika somo litakalofuata tutakuja kutolea mfano kukupa glasi na kuweza kusomea yale maji, alafu ikawa ni sababu ya Allah kukuondoshea. Na baadhi ya sura ambazo tumeweza kuzitaja kama hizo. Kwa leo unaposoma Sura Al-Fatiha, sababu imekuja katika mafunzo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba inna shafia, kwamba imeitwa ni shafia, ni sababu ya mtu kupata shifa. Sura Al-Baqara imeonekana ni sura nzito hasa katika kufurusha baadhi ya matatizo mbalimbali. Ayatul Kursi, Qul Falaq, Qul a'udhu birabbin nas, Qul hal kafirun. Hizi ni katika baadhi ya sura ambazo zinatajwa, lakini vile vile katika baadhi ya vitu ambavyo vimetajwa katika baadhi ya majani au baadhi ya madawa, kama vile kuchukua auraqi sitri, tunasema kuchukua majani ya mkunazi alafu na kuyaponda, alafu yale maji ambayo umeweza kuyasomea ukayatia ukaweza kuoga, pia itakuwa ni sababu ya kuweza kuondokana na hasad. Lakini vile katika baadhi ya ambazo zimeweza kutajwa ambavyo inakuwa ni vitu ambavyo vinaonekana madawa mengi yatakayotumika kuondosha hasad. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna hospitali katika mahospitali makubwa au madogo ambayo inaweza kukuondoshea hasad au ain. Siku zote unaweza kila siku kwenda hospitali warudi. Na mimi napenda kuzungumza wakati mwingine kwa upande wa wagonjwa, usidharau tiba ya kisheria, kwa sababu madaktari wanavyojiamini na vifaa vyao, wakati mwingine wanaenda mpaka mwisho, wanakuambia ndeni mkaangalie kwenye mambo yenu ya Kiswahili. Akifanya hivi sio kwamba amekupa fursa ndio kufanya ushirikina, ili jambo kiutaalamu wake limefika mwisho. Lakini kumbe ni jambo dogo kama utatumia dua na baadhi ya adhkari ambazo tumeweza kuzitaja kuondosha hasadi ambayo imeweza kumpata mtu katika mwili wake au katika nyumba yake. Haya yote yanaonekana yana wepesi kuweza kuondoka ukiwa unatambua njia za kuweza kufanya. Vile vile katika baadhi ya mambo ambayo yameweza kutajwa, ilajul hasad wal ain, wanasema hii ni mujarrab. Vile vile katika baadhi ya adhkari ambazo zimetajwa ambazo zina sehemu kubwa sana ni kuambia Mwenyezi Mungu, Allahumma rabban nas, e Bwana wa viumbe, adhhibil bas washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifau la yughad saqama. Unapoikariri mara tatu hapo unaposomea kwenye maji ni sababu ya mtu kuondokewa. Au bismillah raqiqa wallahu yashfik min kulli da'i yudhik wa min kulli nafsi au aini hasid Allahu yashfik. Kikariri mara tatu pia inakuwa ni sababu ya Allah kuweza kukuondoshea matatizo mbalimbali. Na baada ya hapo inawezekana ukachukua ile maji ima kujimwagia au kunywa. Na ni vizuri hasa vitu kama hivi ujifanyie wewe mwenyewe, pamoja kwamba kuna mwingine itakuwa ni ngumu, lakini kwamba kama utaweza kufanya wewe mwenyewe ni bora zaidi. Na vitu hivi wala havihitaji kwamba ufanyiwe uwe na gharama. Ndugu yangu mtazamaji, tukizungumzia ilaju alhasad, kwa tutazungumzia sababu za kujikinga, lakini tutazungumzia ilaji, dawa ambayo inawezekana ukatumia ikaweza kuondosha hasadi. Haina hospitali hizi zetu tulizokuwa tumezifahamu. Hasadi sehemu yake kubwa sana ni kurudi katika dua ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya mbinu ambazo zimeonekana zimekuwa ni sababu, kama kutumia majani ya mkunazi ambayo tuliokuwa tumetaja, ukiyaponda vizuri alafu ukayatia ndani ya maji ambayo umeyasomea, basi ukanywa kidogo na mengine ukaoga, inakuwa ni sababu ya Allah kukuondoshea hasad. Nimalizie kipindi kwa kusema hata kama unaona kwamba upo salama, si vibaya. Unajua wakati mwingine kuna baadhi ya dozi mpaka uumwe. Kama huumwi ukinywa inakuletea madhara. Kwa hiyo hata haya Kama itakuwa wewe huumwi, upo vizuri, ukaitumia si vibaya na italeta athari nzuri tu. Bali inawezekana ukafanya hivi, hii dozi uliyoipeleka ikawa ikakutana na maradhi ambayo yalikuwa yamejificha ambayo hujayaona wewe. Kwa hiyo si vibaya katika maisha yako ukawa ukapenda kujifanyia mara kwa mara ili kuweza kuondosha kitu kama hichi. Lakini pia tunasema kwamba si vibaya mwanadamu kuweza kutawassali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aya za Qur'ani, kwa sababu ni jambo ambalo kusoma Qur'ani kwa Mwenyezi Mungu ampe shifa, Mwenyezi Mungu amfanyie vizuri mambo yake, na hasadi mwanadamu hakosi. Wewe kufanyiwa, bali hata wewe mwenyewe kama anavyosema Ibn Taymiyyah kwamba viumbe wote walioumbwa hasadi wanazo, isipokuwa tuna tofauti baina ya mwema na mwovu. Wakati ni ukuta, tukutane kwenye kipindi kitakachofuata. Wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.